Kuna nguvu ya ajabu sana inayotenda kazi ndani ya mwili wa binadamu. Kuna nguvu kubwa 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 ya ajabu, na ndio maana Biblia inasema ashukuriwe yeye Mungu awezee kutenda mambo makubwa mno zaidi ya yale unayoyaomba, kwamba Bwana Mungu ninaomba ghorofa 10, zaidi ya hilo unaloliomba na zaidi ya lile unaloliwaza. Ninawaza Bwana niishi hivi, sasa hivi ninawaza niende Hong Kong, niende China, zaidi ya iko unachokiwaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu gundua kuna nguvu kubwa inayotenda kazi ndani yetu, lakini bado haujaigundua hiyo nguvu, bado hujagundua kwamba ndani ameshapata kwenye vipindi vya kuchekesha, kwenye vipindi vya nini. Utaipata hii nguvu utakapojiabidi kwenye neno la Mungu, sababu yeye ndo ametoa siri ya kwamba kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu, na kama kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu, basi utaijuaje ile nguvu inafanyaje kazi, iko wapi na uitumiaje? Kwa hiyo ni lazima urudi kwenye neno la Mungu. Na ndio maana ninasema mpendwa, huwezi ukakwepa. Ukitaka kufanikiwa, soma neno la Mungu. Siri ya mafanikio yako iko ndani ya neno la Mungu, na watu wanafanikiwa sababu wameweza kutoa muda kwenye neno la Mungu. Ninakuomba usikilize tena na tena DVD hii, itaweza kushutu ufahamu wako, itaweza kukupa deliverance, itakupa mlipuko wa maisha, utapata mtazamo mpya wa maisha, utapata mwelekeo mpya wa maisha, itakuinua katika level nyingine, na utakuwa mtu wa tofauti, na utaanza kuona kabisa unatofautiana hata na watu waliokuzunguka, sababu ufahamu wako utakuwa umekwenda pengine, sababu Mungu anakuwa amekufungulia siri nyingine za ufalme wake.